Rais Ruto hii leo ameongoza mkutano wake wa kwanza uliojumuisha baraza lake la mawaziri na makatibu wa wizara katika Ikulu ya Nairobi. Rais akiwaonya maafisa hawa wakuu wa wizara dhidi ya kujihusisha na ufisadi na badala yake kuhakikisha kwamba wamewajibika. Rais akiwataka mawaziri wake wapya kuweka kando misimamo ya kisiasa na kuwatumikia Wakenya.
3 asubuhi na Rais William Ruto aliwapa staftahi wanachama wa baraza lake jipya la mawaziri wakiambatana na makatibu wao wakuu. Wakati wa kikao hicho katika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alionekana akiwa na vikao vidogo vidogo na kila wizara, huku makatibu wakijumuishwa. Kwenye hotuba yake, Rais alitoa maagizo akiwataka wazingatie sheria na maadili ya hali ya juu.
When you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya. Please, let's keep it there.
Baraza la mawaziri lililovunjwa kufuatia maandamano ya Gen Z lilikosolewa jinsi lilivyoshughulikia idara zao na jinsi walivyojitokeza mbele za umma. Rais Ruto mara hii akiwa makini kuwapa mawaidha mawaziri wake.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty. Friends, I will repeat it again. Let us make the people of Kenya our first and only priority. It will make us go very far.
And finally, Your Excellency, is just to encourage everybody to love one another and to appreciate each other. When I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow.
Kutoka Ikulu, baraza la mawaziri lilielekea moja kwa moja hadi kituo cha kimataifa cha mafunzo ya msaada wa amani kwa uongozi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei.
We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments.
Baraza la mawaziri pia liliagizwa kutekeleza hatua za kupunguza gharama ya kuendesha wizara zao kama ilivyoratibiwa kwenye mikakati iliyotolewa na Rais. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.